Mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hizi video za connection ambazo zimesambaa. Katika hizi video za connection bwana, wadau wamekuwa wakimwandama mwanadada mwigizaji wa filamu ambaye anafahamika kwa jina la Chanuo Nchakali. Bwana huyu Chanuo bwana, kuna video ambazo zimesambaa ambapo wadau wamesema kwamba yule dada ambaye alikuwa ameonekana katika hizo video za connection ni yeye. Na sababu kubwa ya kusema hivyo ni kwamba ni haircut, yani style ya huyu Chanuo alivonyoa, bwana Chanuo alivonyoa bwana, na huyu dada ambaye ameonekana katika hizo connection, watu wanadai kwamba ni yeye, kwani wamefanana, lakini sasa kumbe si yeye. Na yeye mwenyewe pia Chanuo ameamua kujitokeza kujitetea, kuelezea situation ilivyo kwamba yule si yeye. Hapa bwana, kuna page mbalimbali zimekuja kuelezea, lakini pia vile vile nitakusikilizisha kile ambacho Chanuo mwenyewe ameamua kukizungumza baada ya kuona kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimtumia message na video hizo wakidai kwamba Chanuo imekuwaje tena amevujisha connection. So hapa kuna page imekuja kuelezea kwamba mwigizaji wa filamu kutokea nchini Tanzania Chanuo Nchakali ameamua kuibuka na kukanusha kuwa sio yeye ambaye ameonekana kwenye video chafu ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Chanuo ameongezea kwa kusema kuwa mtu waliomtengeneza kwenye hiyo video wamemwekea tatuu zake za mgongoni ili aonekane kama ni yeye. Alafu wanataka pia vile vile wanaume wanaokuja DM kumtongoza na kumwekea kidau waache, maana yeye sio yule dada aliyeonekana kwenye ile video. Unaambiwa kwamba bwana, baada ya hizo video kusambaa tu ni kwamba kuna vijana bwana wameanza kumsumbua Chanuo, wanataka wampe pesa ili mradi tu bwana wapate na wenyewe pia kile ambacho wamekiona kwenye hizo video. Sasa Chanuo Nchakali amekuja kukanusha kwamba katika hizo video bwana walizoziona huko mtandaoni yule siyo yeye. Nataka hapa bwana umsikilize Chanuo mwenyewe akielezea hiyo situation, maana ni moja kati ya story ambazo zimetrendi mno. Yani katika story ambazo zimetrendi mno huko mtandaoni bwana, hii pia ni mojawapo. Kwa hiyo ikabidi tu Chanuo bwana alikuwa hana jinsi, ikabidi aje ajitetee. So msikilize hapa.
Basi leo nimeamka zangu tuna furaha yangu mwenyewe na furaha zangu tu mwenyewe binafsi. Furaha zangu za 28,000 huko. Nakuta WhatsApp yangu ina message kibao. Chanuo watu wachukulia hatua, Chanuo watu wachukulia hatua. Wana kuvuona kuchafulia, wana kuchafulia. Hata mimi mambo hayo menzenu nimeshavukaga huko sijaribu. Nikishajiaminisha kwamba sio mimi, haviniumi wala havinitesi. Ugali unashuka vizuri. Nikaambia basi na mimi nitumie hiyo video na mimi, maana raha ya umbea tu. Nitumie na mimi hiyo video nione. Nikatumia patu na patumi mtume. Najua kuna watu hamjaiona, mtaniambia nitumie. Ukijiona nataka kutumia DM nikutumie bwana, mimi ninao ushahidi. Ili ukija uje comment vizuri kama Nikatumia patu na patumi mtume. Najua kuna watu hamjaiona, mtaniambia nitumie. Ukijiona nataka kutumia
Thank you, Pablo, for charging me.
Ninao ushahidi. Ili ukija uje comment vizuri kama yule baba atadondoka vibaya yule jamani, kwani jamani, tulivyokuwa tunaambiwa tusome tuko wapi jamani yule baba? Hivi kasema na kimguu kimoja na nyaya za umeme. Za umeme. Nikaziona bwana. Hasa kinachoniuma mimi hainumi ile video. Kesho ni mwana anayetengeneza, kwa nini usiniweke tatu zangu mgongoni bwana, unanikosea. Mimi nina matatu mgongoni. Ungeniweka matatu yangu. Sasa hivi kuna AI weka tatu. Na kingine kinachoniuma, wanaume mnaokuja DM kwangu jamani kunifuata sijui na kidau, sijui milioni 2. Hey, mimi hata sio yule. Hey, yule mdada, we, mimi sio yule bwana. Kwanza yule mdada anatako. Nikajiuliza, mimi lotako lote. Ile tako lote mimi nalitoa wapi? Mimi sina tako.
Ana mtako mkubwa yule dada. Yule CHANUO mdogo, si mkubwa yule. Leo mwenyewe niliogopa. Hasa mimi nimefanya leo kazi ya kwa naomba, maana nimeshinda na kijola tu nyumbani nasema, una ile video ya CHANUO? Mtu akisema sina, namtumia. Unayo? Sina. Natuma. Video inaogopesha. Ya baba sama ni mkome, msije dem kwangu. Komeni kabisa. Mnikome. Msije kabisa. DM kwangu siwataki. Tapeleka polisi bure sitaki. Oho, shauri yenu. Sasa hivi mambo yashaharibika.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa video ambazo zimesambaa huko mtandaoni ambazo watu wanadai kwamba hiyo connection bwana ni ya mwanadada huyo CHANUO.
Basi na namba za mtu na furaha yangu mwenyewe na furaha zangu tu mwenyewe binafsi.
CHANUO ameamua kujitokeza na kuzungumzia hilo swala, kulifafanua kiundani zaidi kwamba yule sio yeye. Kwanza kabisa yeye ana matatu kibao mgongoni, huyo dada ambaye katika hizo video hana matatu mgongoni, lakini pia vile vile ni kwamba yeye hana mshepu kama wa huyo bidada ambaye ameonekana katika hizo video. Lakini pia ametoa onyo kwa watu ambao wanamfuata DM kwamba wanataka wampe pesa na wenyewe pia wapate kile ambacho wamekiona kama nilivyoelezea hapo awali. So hapa bwana, wadau mbalimbali bwana wamekuja kulizungumzia swala hilo bwana, kuhusiana na kitu ambacho mwenyewe CHANUO amekizungumza. Amedai kwamba yule si yeye. Kwa hiyo bwana, kwenye mwenye masikio atakuwa amesikia maana sasa hivi CHANUO anapitia wakati mgumu kweli kweli. Maana imebidi sasa awe anawaonyesha watu hizo video ili wajue kwamba si yeye. Maana kuna watu wengine bwana wanafuata mkumbo, wakisikia tu kwamba bwana kuna connection ya CHANUO imevuja, wanalibeba hivyo hivyo kama lilivyo kwamba CHANUO amevujisha connection, lakini kumbe kiundani zaidi ni kwamba yeye hajafanya hivyo na hizo connection si yeye. Kwa hiyo sasa anachokifanya inabidi awaonyeshe watu hizo video ili wajue kwamba huyu si yeye, kwa sababu yeye anafahamika na matatu na yule dada pale hana matatu. Kwa hiyo watu wakiitazama hiyo video wanakuwa na uhakika kwamba sio yeye, tofauti na watu wengine wanavyoenda tu kwa mkumbo kuhisi kwamba kama watu wamesema kwamba CHANUO amevujisha connection, basi na wenyewe pia wanalibeba hivyo hivyo. Kwa hiyo changamoto ambayo anaipitia CHANUO ni kuprove kwa wadau au watu wake wa karibu kwamba yule si yeye. So ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.